EAGT Mlimani TV kwa mahubiri na mafundisho ya neno la Mungu. Tembelea sasa katika channel yetu ya EAGT Mlimani TV. Bonyeza alama nyekundu yenye neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho na semina za neno la Mungu. Kisha usiache kushare kwa rafiki yako na Mungu akubariki. EAGT Mlimani TV, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Kitakachonidhuru. Hata kama ukisikia kuna lichawi moja limekuja hapo, limekaa karibu na nyumba yako, linajitapa, amini kwamba wala hakuna kitu. Yaani sema wala hakuna kitu. Hata kama wengine wanakimbia, wewe sema wala hakuna kitu kitakachonidhuru mimi. Wala hakuna kitu kitakachonidhuru mimi. Hata wengine wakidhurika, mimi sidhuriki kwa jina la Bwana. Haleluya. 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 Nasema haleluya. Unaamini unayo mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka? Nge ni vitu vyovyote vinavyouma, vinavyoumiza. Vinavyoumiza. Unaweza kukutana na magonjwa na nini, lakini tumepewa mamlaka. Hata kama ni magonjwa, tumepewa mamlaka ya kuyaambia kwa jina la Yesu, toka magonjwa. Na yakafanyaje? Yakatoka. Sema amen. Mimi nimeombea watu wengi sana wenye magonjwa mbalimbali. Nimemwona Bwana Yesu akiwaponya. Haleluya. Haleluya. Nimeona Bwana Yesu akifanya nini? Akiponya. Kwa nini? Kwa sababu naamini nina mamlaka hiyo, nina ishara hiyo, na lazima ifanye kazi kwako. Ili ishara ifanye kazi kwako, lazima ujitambue kwamba mimi naweza, mimi ninayo. Ni kama ndugu yangu amesema, wewe uko hapa unajua kabisa hii shati ni yako au ni ya mtu mwingine. Au ungemkuta mtu mwingine amechukua na anaenda nayo, ungesemaje? Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ungesema huyu jamani mwizi, kwa sababu ile iko mpaka moyoni ni yako. Lazima ufahamu amri ya kutoa pepo unayo. Ni kama vile ambavyo una uwezo wa kubeba begi yako. Wewe begi yako hii au yangu, una uwezo wa kufanyaje? Kama huyu ndugu yangu ni mtaalamu wa kupiga nini picha, anajua kabisa nina uwezo wa kufanyaje. Hana shaka katika kazi hiyo, kwa sababu anajua ni yake. Lazima ujue unayo kazi ya kutoa pepo na unayo kazi ya kukanyaga nge na nyoka na kazi ya shetani zote. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Shetani kushindwa. Kwa jina la Yesu nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu za shetani zote. Shetani anatembea kama nilivyosema kwa matukio mbalimbali na mazingira mbalimbali, lakini kazi yetu sisi ni kufanyaje? Kumpinga. Atufanyeje? Amesema ninayo mamlaka hiyo. Nyosha mkono wako kama unaamini hivyo. Haleluya. Ishara ya pili. Ishara ya pili, watasema kwa lugha mpya. Ishara ya pili, Sema kwa sauti. Jisemee mwenyewe. Sema tena.
Nitasema kwa lugha mpya.
Watasema kwa lugha mpya. Ishara ya waliookoka, wananena kwa lugha. Haleluya. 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 Na lugha hiyo sio pambo, ni utendaji wa kiroho. Haleluya. Sio pambo, sio kwamba tumepewa kunena kwa lugha nena ili tu tujifurahishe. Hapana.
Kunena kwa lugha ni utendaji wa Mungu pamoja nasi. Moja ni uthibitisho kwamba tumempokea Roho Mtakatifu. Sema amen. Moja ni nini?
Uthibitisho.
Ni uthibitisho kwamba tumefanyaje?
Kumpokea.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana na kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wakaanza kufanyaje?
Kusema.
Sema kwa sauti. Mbona mnasema sauti chini sana? Kwa nini? Mnaogopa nini? Sema kwa lugha nyingine. Sauti mnazo jamani, hebu fungua volume ya sauti yako. Unajua sauti yako ina volume. Ina volume ya chini ya kunong'ona, ina volume ya juu. Hebu tufungue volume ya kati. Sio ya juu sana lakini ya kati. Ila ya chini tuitoe. Kama ilikuwa 5 6 tupandishe. Sema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wakaanza kusema kama Roho alivyowajalia.
Haleluya, haleluya. Walianza kufanyaje?
Kusema.
Kwa hiyo ni ishara ya kwanza ambayo inathibitisha mtu amepokea nini? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema kwa sauti haleluya. Wakaanza kunena kwa lugha kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo ni ishara ya kwanza inayothibitisha mtu amefanyaje? Amepokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini kazi ya pili, haleluya, kunena kwa lugha kunakupa kuongea na Mungu mambo ya asili. Hebu sema kuongea na Mungu.
Kuongea na Mungu mambo ya
Ambayo wewe mwenyewe husikii, mapepo hayasikii, watu hawasikii, lakini Mungu anasikia kwa kuwa unaomba wewe. Kwa hiyo unaongea na Mungu au unamuomba Mungu kwa siri. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa pili. Biblia inasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Sema amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Soma nyuma yangu. Maana yeye anenaye kwa lugha
Maana yeye anenaye kwa hasemi na watu,
hasemi na watu, bali husema na Mungu.
bali husema na Mungu.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo katika roho yake.
Haleluya, haleluya. Upo au haupo? Maana unaweza ukawepo ukachukuliwa msukule, ukawa uko hapa lakini uko sokoni unaangalia nguo ile, nguo ile toka tu hapa kanisani naenda kuinunua ile nguo. Huko wenzako tunaendelea, wewe unawaza habari za dukani, unawaza habari za kupika pilau jioni, lakini wenzako tunaendelea na neno la Mungu hapa. Maana yake hapo umechukuliwa. Hebu sema katika jina la Yesu, nakataa kuchukuliwa. Lazima nipokee kile nilichokijia hapa. Sema katika jina la Yesu, lazima nipokee, lazima nipokee.
Sababu kuna mbinu za shetani wakati mwingine kuweza kuletea uchovu, akuletea usingizi, akuletea hali fulani. Na usipo, ndio nilikuwa nakwambia lazima umpinge shetani. Sasa wengine wanaona, naona ni hali ya kawaida, naona ni upepo, naona ni uchovu, naona ni joto, naona ni nini. Kama ambavyo shetani, kama ambavyo labda nani angesema, Ayubu angesema, oh, naona kwa sababu nimejenga karibu na jangwa, upepo wa jangwani umekuja jamani, umebomoa nyumba yangu jamani. Ni kwa sababu nimejenga karibu na nini?
Na jangwa.
Na jangwa. Maana ni kanuni upepo kuweko jangwani. Sasa kama jangwani kuna upepo wa kisulisuli na upepo mbalimbali, sasa umebomoa nyumba yangu kwa sababu nilijenga karibu na jangwa. Kumbe sio karibu na jangwa, kumbe ni nani? Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mazingira yoyote ambayo shetani anayatumia ili nione ni kitu cha kawaida, na kuapisha leo katika jina la Yesu, toka uhame. Haleluya. Haleluya. Anenaye kwa lugha anaongea na Mungu mambo ya siri ambayo hayuko wa kufanyaje, wa kusikia. Kwa nini ni muhimu kunena kwa lugha? Kwa sababu unapoomba mapepo, mashetani wanafanyaje? Wanasikiliza. Wanajua Yesu hivi anaomba kitu fulani. Lakini ukinena kwa lugha hawasikii. Unanielewa vizuri? Hebu sema nikinena kwa lugha,
Hawasikii.
hawasikii. Ni siri yako na nani? Na Mungu. Ni wewe na Mungu unaongea naye mambo ya nini? Na unaomba kutoka wapi? Rohoni. Hebu sema ninaomba kutoka rohoni. Yaani kutoka ndani ya roho yako. Roho yako imehifadhi shida zako zote. Hebu sema roho yangu imefanyaje? Shida zako zote ziko rohoni mwako. Kwa hiyo roho yako inapokuwa inaomba kwa lugha, inaziwasilisha shida zako zote, mahitaji yako. Ni kama vile unasema kwenye ubongo kuna mafaili. Kwenye ubongo kuna nini? Mambo yako yote ambayo umeyapitia yako kwenye nini? Kwenye ubongo. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unaweza ukaanza kupekua mafaili ya ubongo wako. Nakumbuka mwaka 75 yuko bwana mmoja alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Tomaso. Maana yake unafanyaje? Unapekua kwenye nini? Kwenye faili la ubongo wako. Unakumbuka kuna wakati unakuwa umesahau, lakini ukaendelea kupekua, unampata Tomaso. Unajua Tomaso huyu hapa. Vivyo hivyo mahitaji yako yote yako rohoni mwako, kwa kuwa wewe ni roho unaishi katika mwili. Akasema mimi ni roho.
Kanisa la EAGT Mlimani lililopo Maisaka chini ya mchungaji Samuel Steven Mlao linapenda kukukaribisha katika kujifunza ibada za neno la Mungu kila siku kwa kupitia channel hii ya EAGT Mlimani TV. Utajifunza maneno ya Mungu, shuhuda, miujiza na matendo makuu anayotenda Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo, moto kunguze, moto wa Roho Mtakatifu, toka ndani yake.
Namna ya kufika kanisani hapo kwa wanaotokea mjini, shukia katika kituo cha Meru Petrol Station, kisha utambaa na barabara inayoelekea Mrara Hospitali mita 30, utaona bango kubwa limeandikwa EAGT Mlimani. Uliza hapo kanisa lilipo la EAGT Mlimani. Walete wenye shida na magonjwa mbalimbali, Yesu Kristo atawaponya.
Kasema mizigo yako nitaibeba, leta leta kwangu, shida zako naweza maliza,
Kwa wanaotoka mbali, wasiliana na mchungaji sasa kwa namba 0763 28 98 04. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Nyote mnakaribishwa.
nitamaliza mimi, hakuna linalonishinda. Na
Sema kwa sauti kubwa.
Mimi ni roho. Naishi kwa sauti.
Sema tena kwa sauti kubwa.
Mimi ni roho. Naishi kwa sauti.
Kwa hiyo roho yako imebeba mahitaji yako yote. Unaponena kwa lugha unanena rohoni. Unaongea na Mungu wapi? Rohoni. Kwa roho yako inaweza kuomba vizuri kuliko kitu kingine. Nipo pamoja nanyi ndugu zangu. Tunaelewana vizuri eti eh? Nisije nikawa nawaacha. Sema amen. Sema tena amen. Ukiomba kwa lugha ya Kiswahili ni nzuri tu. Biblia inasema nitaomba kwa akili, nitaomba kwa roho pia. Ukiomba kwa Kiswahili ni nzuri, lakini mapepo yanafanyaje?
Wanasikia.
Wachawi wanafanyaje?
Wanasikia.
Wakaomba Mungu wa mbinguni, naomba unibariki sana. Wachawi wanasema, hey, nataka barikiwe. Tufanye kila jitihada ya kumletea laana na mikosi ili asimuone Mungu wake. Kwa unashangaa kutoka kwenye maombi ndio unapambana sana. Kumbe walifanyaje?
Walisikia.
Kama alivyokuwa anaomba Danieli. Alipoomba kumbe mkuu wa anga amefanyaje? Ikabidi aje kufanyaje?
Kuzuia.
Kuzuia. Kwani alikuwa anazuia? Alisikia. Alijua huyu bwana anataka kupokea nini? Majibu watamletea malaika hapo, ikabidi asimame angani. Akawa anategea kama atashuka malaika hapa tuone. Malaika kweli akawa anatokea kuleta majibu. Akasema ashuki mtu hapo. Walipambana siku 21. Lakini sasa hivi hatusubiri malaika aje. Tumepewa kazi sisi. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema katika jina la Yesu aliye hai. Nimepewa mamlaka. Wewe pepo unayezuia majibu ya maombi yangu, ninakuamuru leo katika jina la Yesu, toka. Haleluya. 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 Kuna watu wengine wanaponena kwa lugha wanasema sijisikii vizuri kwa sababu lugha yangu haiko kama lugha ya fulani. Lugha yangu inanena tu te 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 te. Lakini naona wenzangu wananena kwa lugha hosha kanama na tarabo shendererebo henkakakase. Sema mimi ningekuwa nanena hivyo angalau mambo yangekuwa mazuri, lakini ka te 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 haka hapana haka. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lugha hiyo ya kiroho ni lugha. Hata kama utasema te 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 te. Haleluya. Ni lugha. Alisema ni lugha. Sema tena kwa sauti, ni lugha. Mfalme Belshaza kwenye kitabu cha Daniel sura ya 5 mstari wa 24 na 25 pale. Ukisoma kwa pale juu utaona mambo yalivyokuwa. Sema amen. Alipofanya vituko vya ajabu, akachukua vyombo vya Bwana akanywea, kikatokea kiganja kikaandika lugha mpya. Hebu sema kiganja kikatokea. Kikafanyaje?
Kikaandika kwa lugha.
Kikaandika lugha mpya. Lugha ile ilikuwa imeandikwa mene mene tekeli peres, kwisha. Mene mene tekeli peres, kwisha. Wakaitwa waganga. Wakaitwa waganga wasome maandishi yao. Hawakuweza kusoma. Waliitwa wataalamu wa lugha, hawakuweza kusoma. Wakaitwa wachawi, hawakuweza kusoma. Wakaitwa wanajimu, hawakuweza kusoma. Sema amen, amen. Haleluya. Wakaitwa Malkia akasema usipate tabu wakati mfalme amechanganyikiwa. Yuko mtu katikati ya ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Roho Takatifu inakaa ndani yake. Yeye anaweza. Haleluya. Yeye anafanyaje? Anaweza akakufasiria mambo haya, akakusomea mambo haya. Akasema nani huyu? Akasema ni Daniel. Ikabidi wakamwita Danieli. Danieli akaja. Sema amen. Hebu nisome tu pale mstari miwili, lakini habari imeanza mbali kidogo. Sema amen. Uone kabisa umuhimu wa lugha. Hebu sema umuhimu wa lugha. Sema umuhimu wa lugha. Sema kwa sauti umuhimu wa lugha mpya. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa mstari wa 25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli, Peres. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene. Unasikia hiyo? Yaani mene. Kwa hiyo unaweza ukasema tu mene, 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 mene. Sema amen. Haleluya. Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Yaani ile mene mbili zile mene mbili, mene mene zile, maana yake Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Hebu neno hili neno tu moja, mene. Na Mungu yuko humo humo, na ufalme uko humo humo, na kuukomesha uko humo humo. Sema amen. Yaani umesema tu mene, kumbe umesema Mungu ameuhesabu ufalme wako na umeukomesha, lakini umenena tu mene. Amen. Hujaongea mengi tu mene. Ndio maana nimekuambia usidharau lugha yako. Usidharau lugha yako. Hebu sema nisidharau lugha yangu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe mno. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepungua. Tekeli. Sema amen. Hii ni lugha mpya. Hii ni nini jamani? Lugha mpya. Tekeli. Tekeli. Unaweza kufikiri mtu anaongea vitu gani hivi? Tekeli. Kumbe anasema umepimwa katika mizani. Kuna kupimwa hapo, kuna mizani hapo hapo, na kuna kupungua kwenye hilo neno moja nini? Tekeli. Haleluya. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Peresi, unaweza ukasema tu Peresi, kumbe unaongea majina ya watu. Sema amen. Peresi, unaongea majina ya nini? Hebu hapa ona, amesema Peresi. Ufalme wako umegawanyika, moja. Na wamepewa Wamedi. Wamedi wako humo kwenye Peresi. Na Wajemi nao wako humo, wametajwa humo humo kwenye Peresi. Humo humo kwenye nini? Kwenye Peresi. Lakini kumbuka, wachawi na waganga na wanajimu na wataalamu wa lugha hawakuweza kusoma maneno yale. Aliyesoma peke yake ni mtumishi wa Lugha, unaongea na Mungu mambo ya siri. Hebu sema ninaongea na Mungu mambo ya siri. Lakini pia roho yako inaomba. Hebu sema pia roho yangu inaomba. Sema kwa sauti kubwa. Haleluya. Akili zangu zinakuwa hazina matunda. 14:14 Wakorintho wa kwanza. Kwa Wakorintho wa kwanza 14:14. Anasema
Kanisa la EAGT Mlimani lililopo Maisaka chini ya mchungaji Samuel Steven Mlao linapenda kukukaribisha katika kujifunza ibada za neno la Mungu kila siku kwa kupitia channel hii ya EAGT Mlimani TV. Utajifunza maneno ya Mungu, shuhuda, miujiza na matendo makuu anayotenda Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo, moto kuunguze. Moto wa Roho Mtakatifu, toka ndani yake.
Namna ya kufika kanisani hapo kwa wanaotokea mjini, shukia katika kituo cha Meru Petrol Station, kisha utambaa na barabara inayoelekea Mrara Hospitali mita 30, utaona bango kubwa limeandikwa EAGT Mlimani. Uliza hapo kanisa lilipo la EAGT Mlimani. Walete wenye shida na magonjwa mbalimbali, Yesu Kristo atawaponya.
Kasema mizigo yako nitaibeba, leta leta kwangu, shida zako naweza maliza.
Kwa wanaotoka mbali, wasiliana na mchungaji sasa kwa namba 0763289804. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Nyote mnakaribishwa.
Nitamaliza mimi, hakuna